Ikiwa bado mzozo wa Israel pamoja na Iran ukiwa unaendelea kwa kasi, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Iran itateseka kwa shambulio lake la usiku wa kuamkia leo, ambapo takriban makombora 200 yamerushwa hadi Israel kutokea Iran kwa mujibu wa jeshi la Israel. Vikosi vya kijeshi vya Iran vimejibu vitisho hivi kutoka kwa maafisa wa Israel na vimesema Israel itapata uharibifu mkubwa wa miundombinu yake ikiwa itashambulia. Namnukuu Netanyahu akisema, "Irani ilifanya kosa kubwa usiku wa leo na italipia." Mwisho wa kunukuu. Washirika wa Israel wamelaani shambulio hilo, huku Rais wa Marekani Joe Biden akisema anaiunga mkono kikamilifu Israel. Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya wamerejelea wito wa kusitisha mapigano, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajiwa kukutana Jumatano wiki hii. Mimi ni Timmy the Creative.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.